Unajua ukiwa na hekima kuna vitu hutaki kuambia ufanye usifanye.
Okay.
Na siwezi jua mtu alifanya kwa sababu gani.
Okay.
Lakini sio dada zetu tu, msiwalaumu dada zetu. Hata wale watu ambao wamechukua zile video kwenda kuzipost, kwa sababu sio dada zetu. Kuna video moja leo nimeiona kweli, ni huyo jamaa nasikia ndo amefanya hivyo.
Yes.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwaje?
Eh bana, fresh na kwaje?
Safi kama kaa.
Mungu ni mwema.
Bana, kwanza hongera kwa kula keki ya Bin Darwesh.
Nashukuru sana.
Na ni familia yako sana.
Nashukuru sana. Ni familia yangu mno.
Mara mwisho nakumbuka pia kukuwa nawe na Mkojani ni ile video yako ya Shobo ambaye alihusika mle ndani.
Kweli.
Nilitegemea labda ni kazi tu. Leo pia umewasurprise watu wengi sana kuonesha kwamba kumbe wewe na Mkojani ni familia sana. Labda kwa uchache ulizungumzie hii.
Mimi sio Mkojani tu. Karibuni wasanii wote wa comedy. Kwanza mimi ni mmoja msanii wa Bongo Flava ninayependa kuangalia comedy za nyumbani kuliko Ulaya. Na sio comedy tu, movie za Bongo. Iwe vichekesho, iwe kwenye high quality, low quality, napenda kwa sababu nakubali wa Bongo na enjoy. Na moja ya watu ambao napenda kuangalia ni watu wa comedy. Watu wanafanya comedy Bongo. Mkojani, Tin White, Ringo, Mkono Mkonole, Chandimu, Kamgisha, Samofi, wako wengi sana nawapenda. Kina Nagwa, wako wengi. Kuna wengine ni underground kabisa wanatoka chini. Kama juzi nilikuwa na movie moja ya jamaa anafanya inaitwa Snake Boy, ni Climb anaitwa.
Yeah, clam,
Afaa vizuri sana na namba nzuri sana na namba ambazo hata wasanii wa Bongo Flava hawana. Kwa hiyo unaona namna gani tasnia inazidi kukua, lakini pia new generation is that coming up to showing them kwamba career Bongo Movie bado haijakufa. Kwa hiyo na mimi inapotokea jambo kama hili lazima tusupport, lakini pia pale nimezungumza stage, sanaa ya muziki ni sanaa kama kazi kama kazi nyingine. Ndivyo same same comedy pia ni kazi kama kazi nyingine. Na sisi tunaonekana kama tuna matabaka, lazima tutokee tusapotiane, tuungane mkono. Na hawa kina Mkojani hawa wana timu zao na wana watu wao wengi sana ambao kimsingi hata sisi watu hatuna watu. Kwa hiyo inapotokea nafasi wanakuomba kama sehemu ya support tunatokea. Na mimi ni familia na kina Mkojani kitambo tangu anauza CD. Yeah.
Kipindi hicho kipupwe.
Kitambo kipupwe. Kakonda ana mwili kama ule. Sasa hivi kipupwe sio Mkojani tena, mambo yanaenda vizuri. Na nafurahi kuona hatua za ukuaji wanaenda vizuri. Unaona sasa hivi they are close the border, unaona South wapi wanapata endorsement, brand visibility inakuwa, makampuni yanawaamini, wanakuwa trusted. Unaona kwenye makampuni makubwa investor wanatokea. Kwa hiyo ni very good movement. Na mimi nafurahi mafanikio. Nafurahi kuwa kwenye sehemu ya historia.
Leo kwenye hii shughuli ya Mkojani ulizungumza pia kuona baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wakiapia katika hii shughuli. Na ni mara chache sana kuona wasanii wa Bongo Flava wakishughulika kwenye shughuli za wasanii kama hivi.
Yes.
Pengine hii labda ni taswira gani au tafsiri gani tunaipata kwamba kwenye hatua za ukuaji ndio close up zinazidi kutengenezeka?
Sio tu ukuaji. Sehemu yote yenye maendeleo na muunganiko, muunganiko na umoja. Na umoja ndio nguvu. Kwa hata nyinyi wanahabari mko hapa, usingeshika mic yako tu na media yako ungenioje. Lakini nikaomba jamani nioje kwa pamoja. Na mmekuja kwa pamoja na flash. Yawezekana hujakuja na taa ila wenzao wanakumulikia taa. Kwa hiyo umoja unaleta nguvu, lakini umoja huleta mafanikio kwa namna yote. Kwa hiyo nafurahi kuona Bongo Flava wanakuja kusupport career Bongo Movie na comedy. Nafurahi kuona comedy wanaingia kwa Bongo Flava. Ni kitu kizuri. Hata Ulaya na nchi zilizoendelea Afrika unaona wanafanya hivyo. Kina Wizkid unaweza kuona watu wa Bongo Movie, unaona unaweza kuona watu wa actress wa Nigeria wanaingia kwenye video zao, kina Davido, kina Best Flava. Na sisi kwetu ni kitu kizuri. Kwa hiyo sio kukua, bali ndo tasnia inahitaji hivyo. Nadhani sisi tumechelewa. Yes.
Wapi?
Tumechelewa tu kuwa na umoja na kusapotiana. Lakini ni vizuri kadri unavyoona mianya inazidi kuchanua ndio watu wanazidi kuongezeka movement. Hata kitu bora kiji kwa urahisi. Yes.
Kwa mfano hapo umezungumzia issue ya ushirikiano.
Okay, sasa
Msanii gani ambaye wote wa Bongo Movie au wa Bongo Flava ambao ulihitaji support yake alafu ukawa kuna ugumu au unatamani au una hofu kwamba anaweza asikupe support?
Bahati mbaya nzuri nikwambie mimi ndo msanii ninayeongoza kwa na mahusiano na kila aina. Na ndo msanii namba moja si kuwa na bifu na mtu. Ukisikia mtu ana bifu na mimi mwe huyo.
okay,
Naenda atakuwa na matatizo.
sawa. Mi ni kurudisha nyuma kidogo kwenye swala zima la kuwa na umoja. Tunaona wasanii wa Bongo Movie tunaweza tukasema kwa upande wao wanaweza wakawa na umoja mkubwa sana, lakini kwa upande wenu wasanii wa muziki hili swala limekuwa lina utata hapa kati. Unahisi ni kwa nini kwa upande wenu imekuwa ni shida? Unaweza kukuta sherehe ya Diamond hatumuoni, Alikiba hatumuoni, Harmonize tunamuona Rayvanny, lakini muda mwingine unaweza usimuone. For example tu kwa sasa hivi kuna kazi nyingi sana ambazo zimepita za Wasafi, tulikuwa hatumuoni GIGY, tumekuja kumuona juzi. Yaani kunakuwa hakuna ule ukaribu. Unahisi kwa nini upande wenu ndio unakuwa una Mushkil sana.
Kawaulize wao. Mimi si zote unaniona?
Upo umo lakini.
Mimi si unaniona shughuli zote nipo.
Ila kwenye hizo siku zote tunakuona usafiri sana.
Lakini upo na wewe.
Unaniona?
Usafiri sana.
Nimeitwa. Sasa nikajipendekeza sehemu ambayo sijaitwa.
Okay.
Na yoyote mimi nimekwambia mimi sina tatizo na mtu. Haya maswali ya kuuliza unani unamwona nani umuone. Kawaulize wenye shughuli au wao ambao hawajaenda kwenye shughuli za wenzao, kwa nini hamjaenda? Kwa sababu mimi ni mtu wote. Shughuli ya Ali utanikuta.
Kweli so yeah.
Mara nyingi inatokea. Shughuli ya Harmonize unaweza ukanikuta.
Kweli.
Shughuli ya Ben Pol unanikuta. Shughuli ya GIGY Money unanikuta. Mimi mpaka shughuli yako ukiniita nakuja. Kwa kamuuliza ambaye hajatokea kwenye shughuli ya mwenzao, nadhani mimi maswali hayo nadhani waulize wenyewe ambao hawana shughuli.
Una baba.
Na pointi ni kwa nini unahisi kwa upande wenu ndio unakuwa kuna mushkil?
Lakini mimi sina shida. Siwezi kuhisi kwa sababu mimi sina mushkil na mtu yote. Kwa hiyo inabidi waulize wenye mushkil.
Sawa.
Yes. Wenyewe sasa uniulize unauza chips, hii chips unaionaje na hujanipa ni ile? Nipe nile chips nikujibu hiyo. Chumvi nyingi, tomato ni kidogo nitakujibu.
Sawa sawa.
Umetoa ngoma mbili hivi, Goldie na ngoma nyingine ambayo ni Belong to You ambazo yeah.
Belong to you na all I need.
Kwenye zile ngoma kuna maneno ambayo uliyatoaga before wakati unazitambulisha, na ulipozitambulisha pia kuna caption ambazo uliziandika Barnaba, kama kumaanisha kwamba sasa hivi kuna mabadiliko ya production na aina ya tone ambayo wasanii mmekuja nayo, labda mna maono gani sasa hivi?
Kama hakuna maono, unajua wote we need to close the border. Kila mtu tunahitaji tu tuvuke mipaka. Nyinyi mnakusanya content kwa maana siku moja mje tuone mahojiano yako na Barnaba yanaruka BBC, yanaruka wapi, ma CNN huko. That's the plan. Kwenye kukua kila mtu anatafuta growth kwa namna yake. Na sisi tunajaribu kuweka accent vitu kama Kiingereza kwenye muziki, production, mix and mastering kwa vizuri, kwa sababu tunahitaji kufanana na wenzetu. Of course investment na brand marketing inatakiwa zaidi, lakini kabla huja brand bidhaa yako, make sure the product is really fantastic inside.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kunadi karatasi la nje afu asali yenyewe ndani mbovu.
Nani kawaida.
So sisi we try to make sure asali kwanza tamu, alafu ndo tunapamba gamba nje. Na hiyo yote kwenye kutafuta tu njia ya kutokea, to showing them outside who you are, me I am. But hapa mambo ni haya, tunatafuta tu njia ya kuenda kwenye soko la kimataifa.
Kila kitu kikitokea kinakuwa kina negative impact na positive impact pia. Tunapenda kuona wasanii wote nchi hii wakiwa pamoja, marafiki sana, lakini kibiashara sometimes inasemekana kwamba inatakiwa zitokee propaganda hivi ili kuboost hizi biashara. Juzi kati tu ametoka kupatana na Harmonize na Rayvanny, kuna side effects zimetokea nyingine, wengine wakisupport, wengine wakioppose. Labda Barnaba, ipi sahihi? Zitokee hizi propaganda kwamba kupush mziki au tupatane tugombane na hao huko?
Sasa hii nyinyi msupportini Barnaba, achana na wanapiga kelele. Yes, kwa nyinyi mnapenda kelele?
Sio napenda muziki.
Au nyinyi mnapenda entertainment eh? Si ndio?
Time na muziki.
Supportini muziki mzuri tu. Nadhani haya maswali yaende kwa wao wenyewe wanaolaluana hao. Wenyewe wahusika waliowatajia hapa. Hao wadogo zangu ambao umenitajia hapa. Waulize wenyewe hao. Na unajua umoja ni kitu kizuri. Narudia tena, collect kabisa. Mimi sina tatizo na mtu yote. So ukiniuliza nikujibu jibu ambalo side effects za watu walipishana wakati mimi siko kwenye hilo pishana nao. Nashindwa kulijibu hilo swali kwa sababu mimi sina tatizo. Waulize wenyewe ambao waligombana na unaona wakapatana na nyinyi mmeshuhudia wamepatana, kawaulizeni. Watawapa side effect na good effect.
Mimi natamani kujua mziki wa Tanzania unakuwa kwa nini? Yaani kipi ambacho kinafanya mziki wetu kuwa uzidi kupanda hewani zaidi kwa upande wako?
Unakuwa kwa sababu nyinyi wenyewe mnafanya ukue. Nyinyi kwanza wenyewe wadau, wanahabari, kuusemea, kuunadi. It's a win-win situation, tunategemeana. Mimi nafanya muziki mzuri, naleta kwa nyinyi kazi yenu kusema Barnaba leo ametoa kazi nzuri. But kitu ambacho kinaniumiza siku hizi mmekuwa mkinadi content ambazo sio muziki mzuri kuliko, na of course naelewa ugali uende kinywani nini. But so far so good, lazima pia muangalie mna balance. Kama ni product nzuri peni nafasi pia. Kuna wasanii wachanga wachanga ni wazuri, wanahitaji kupiga kelele kuliko hizo kelele ambazo mnazipigia. Kuna mtu kama Dayo ana mangoma makali sana. Kuna mtu kama Sarafina ana mangoma makali sana. Kuna mtu kama Romboy nimeona amefanya si ndio? Kuna mtu kama Ronze wewe, si ndio? Kuna kina Dayo, kuna kina Road Music. Yaani kuna madogo ametoka wanahitaji space kuliko hizo kelele ambazo mnapush. Kwa hiyo muziki unakuwa kwa sababu na nyinyi wenyewe mkiamua kukuza na kunadi vitu vizuri. Lakini pia muziki kukua ni wewe mwenyewe kutaka ukue. Fanya muziki mzuri utakuwa mzuri. Lakini pia bahati mbaya sisi wasanii tumechukua noise kama sehemu ya kinogesho cha muziki. Mwisho wa siku watu wamekuwa hawatuamini tena. Kelele za uongo ni nyingi kuliko product yenyewe. Yes.
Na ndio maana unahisi mziki wa Tanzania unabaki kubaki hapa hapa nyumbani.
Nadhani muziki wangu uko nje zaidi kuliko hapa nyumbani kwa sababu ni muziki zaidi.
Okay. Sasa.
Barnaba, toka Item Sound izaliwe, sijasikia pengine mimi kuona kama unamtambulisha Msanii kama msanii wa kwenye lebo yako ya High Table Sound ni nini?
Investment bado baba. Kumiliki lebo sio kumiliki choo baba. Kwa when I'm ready nadhani tutasema. Natamani kuwa na studio beko lebo kubwa kama lebo zingine, kama Wasafi, kama Kings, kama Konde Gang, kama lebo zingine zinazofanya vizuri. But when I'm ready nitasema. Nadhani investment yangu bado inajikongoja. Nikiwa tayari nitasema, lakini matamanio yangu kuwa na vitu kama hivyo.
Barnaba, kitu gani shabiki yako akifanya unakasirika? Nimeona kuna post moja ulitoka kupost leo tu, kuna shabiki akaja akacomment ambacho hakihusiani kabisa,
Nikampa kubwa.
Pampa kubwa.
ukaomba kubwa, nikasema
Na nadhani leo ndio for the first time nimemcommentia mtu asicomment na huwa siumii na vitu kama hivyo, lakini hauna haja kuja kwenye page yangu kama unaona sikufurahishi.
Yeah, for sure. Okay.
Siko page nyingi bwana, na bundle la kwako. So it doesn't really make sense kuja kwangu na kwanza kunipangia. Sidhani kama inapendeza.
Okay.
Lakini pia unajua digital ni uwanja mpana, kila mtu anaweza kusema lake. Na unapokuwa msanii tegemea side mbili, kusema vizuri kuna muda kusifiwa, kuna muda kupushiwa vibaya pia ni kawaida.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. But hapo katika kitu ambacho kimewa surprise watu sasa hivi ni kuona mkeo naye ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye ngoma yako. I think ni ile I Belong to You.
Yeah.
Yupo mule baby mama. Imekuwaje umeamua kumweka mkeo na si kutafuta Vixen the way you would do?
Nimetaka tu kupeleka message iwe halisi kwa sababu wimbo anasema I belong to you. Na mimi nimeoa, the message nataka kudeliver kitu ambacho kitakuwa kina mfano hai. Ndio maana nimejaribu kutumia mfano wa mke wangu kwamba mtoto anaweza kumpenda mpenzi wake vile atakavyo. Na mimi mwanamke wangu ni mmoja wa wanawake ambao wanakuwa attacked sana kwenye mitandao kama umeona.
Yeah, tunaona.
Kwa na mimi nawaonyesha tu kama na attacked zenu mimi ndo nampenda.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Kuna baadhi ya vitu huwa anaviposti sana wifi yetu Raya. Na mimi napenda kwa sababu ni mwanamke ambaye anajiamini na anazungumza vingi sana. For example, kuna siku aliposti nyie ambao mnamtongoza mume wangu DM, nitawafanya kitu fulani. Baada ya kuona mkeo ni mtu ambaye huwa akishaingia kwenye DM zako, yani messages zinakuwa nyingi kule Instagram, huwa unamtuliza na nini?
Hapana, hata yeye mwenyewe sio kama yuko serious, it's a joke tu. Unajua life, maisha ni magumu sana. We don't need to be serious sana kivyo. Kuna muda let's having fun. Kwa hiyo ana fun. Hayuko hivyo kabisa. Mtu mzuri, mtu fresh sana.
Unataka kutuambia mkeo hakuonei wivu?
Hana shida kabisa. Anaelewa kama mimi mkangu nimedate naye over 8 years back.
Yaani hakuonei wivu.
Kwa hiyo ananifahamu vizuri.
Okay.
Mpaka unaona tu ambao tumekuwa married sio vitu vigeni hivyo kwake. Kwa ni vitu vya kawaida tu.
Ila simu anashika sana.
Hajaishika simu. Hashiki simu yangu, sishiki simu yake.
Apitagi kule DM kusoma zile message. Sasa mbona anaandika sana kule kwamba anapita DM?
Wala hana hizo. Nimekucorrect vizuri sana, nikuchangamsha tu genge.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kwa kumbe zile comment za yeye anavyosema, oh, nawaona mnamtongoza sana mume wangu, jamani ameoa huyu, mumwache.
Nikuchangamsha tu genge.
Anatuchangamsha.
Na bahati mbaya na nyinyi mnachangamka kweli.
Barnaba, malizana na mashabiki wako pia kupitia siku ya leo kuhusiana na Darwish, pia industry music kwa jumla, vijana, lifestyle pia.
Bana, mimi nawashukuru sana you guys. Thank you so much for your amazing support. Na vijana tutumie social media kama sehemu ya kukuza biashara zetu, vipaji na kwenye matumizi mazuri ambayo hayaathiri jamii wala hayaathiri kadamnasi tuliopo.
Okay.
Kwa sababu pia unajua growth ya digital ni kubwa sana, lakini at the same time pia imekuwa kama inaathiri kizazi chetu cha sasa. Lakini pia tusahau mila na tamaduni bado zipo.
Okay.
Tupunguze lugha, ukali wa maneno, ukali wa viashiria. Na nimezungumza kama balozi wa TCRA kwa vijana, balozi wa haki miliki kutoka COSOTA.
Okay.
Kwa hiyo tutumie mitandao ya kijamii kwa manufaa zaidi, sio kwenye kuzalilisha watu, kusema watu vibaya, lakini kwenye kunufaika kama taifa, lakini kujenga ajira kwa vijana pia.
Okay. Sasa mi nikuulize swali langu moja la mwisho la kizushi. Unawaambia nini dada zetu ambao sasa hivi tunaona ana trendi sana? Sana yani.
Mwenyezi Mungu awajalie tu. Mwenyezi Mungu awajalie hekima. Unajua ukiwa na hekima kuna vitu hutaki kuambia ufanye usifanye.
Okay.
Na siwezi jua mtu alifanya kwa sababu gani.
Okay.
Lakini sio dada zetu tu, tusimsalamu dada zetu. Hata wale watu ambao wamechukua zile video kwenda kuzipost, kwa sababu sio dada zetu. Kuna video moja leo nimeiona kweli, ni huyo jamaa nasikia ndo amefanya hivyo.
Yes, sure.
Kwa hiyo tusiwalaumu sana wao pia. Na sipendi kuwalaumu sana dada zetu kwa sababu hakuna watu wanapitia maisha magumu kama wanawake. Wasichana wanapitia mateso sana.
Okay.
Hasa ambao kwenye industry wanapitia rushwa za ngono, mateso, kuna hata time kubwa sana. Kwa hiyo back to the other side pia wajiheshimu wenyewe, lakini pia waangalie wanapoenda kwenye hizi mishikeli na mihangaiko, basi hata wao ambao wao hawajalewa waweze kujitetea. Sababu kuna video zingine ukiona mtu alilewa akumbuki na mambo ya faragha kwa, lakini ajalie hekima, na wale wanaofanya nao pia wawe na stara. Kumzalisha msichana hata kama ni wewe ni sasa kumzalisha mama yako mzazi tu.
For sure.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Shukrani sana Barnaba.
Pamoja sana jamani.
Sawa.